Ebani, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni mwaka wa 2025 na kwenye anga za burudani tunapata kile ambacho tunachokiita surprise. Sasa kuna mwanadada fulani kutoka nchini Kenya na ni socialite ambaye amepata umaarufu zaidi ambaye anajulikana kama Vera Sidika. Sasa Vera Sidika ni mwanadada ambaye ukimwangalia vizuri wengi huwa wanasema kuwa amebarikiwa kwa maana ana makalio. Sasa kuna wengine ambao huwa wanahoji, wanajiuliza sababu ambazo huwa zinapelekea akina dada kuongeza makalio ama kujaribu kuwaenzi wale ambao wako na makalio. Lakini kuna wengine ambao pia huwa wanasema kuwa makalio ni pembejeo muhimu kwenye mahusiano, kwa maana ni kama tuseme ndizi pale ambapo wanakuletea pilau, kwa maana ni kile ambacho kinaongeza chachu kwenye mahusiano. Sasa mwanadada huyu amesafiri na kuelekea sehemu ambayo inajulikana kama Kakamega, na ikumbukwe ya kuwa mwanadada huyu chimbuko lake ni gatuzi la Kakamega. Sasa Vera ameenda kule mtoni kuteka maji na amevalia nguo ambayo inaonyesha makalio. Sasa ameweka picha na video kadhaa kwenye mtandao wa Instagram na kuandika hivi, just living in the moment. Bana, ni balaa kule sehemu za Kakamega baada ya Vera kuamua kufika sehemu zile na zigo. Sasa kuna wengi ambao wanadondosha comment zao kwa hizi video ambazo zimewekwa kwenye mtandao wa Instagram na Vera Sidika. Kuna huyu ambaye anajulikana kama The Blacksmith, ameweka emoji ya mtu ambaye amevalia macho nne, alafu emoji ya makopa. Alafu mwingine anajulikana kama This Girl Angel, ameweka emoji kadhaa za fire. Huyu anajulikana kama Synthredol, ameweka emoji kadhaa za makopa. Alafu huyu anajulikana kama Steve_Silima, ameandika wewe mnoma, naona mitungi tatu. Sasa huyu ni kama anamaanisha makalio ya Vera na mtungi ambao ameubeba kichwani. Mwingine hapa anajulikana kama Clement, anasema is that 20 liters or 10 liters? Just asking. Akaweka emoji ya mtu ambaye anacheka. Alafu tena baadaye aka-upload video nyingine akaandika village life is sweet. Call me she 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 the village buddy. Hii sasa ndo the real authentic Ushago kitchen ya kuni hadi raha. Sasa kuna wengine ambao walikuwa wanasema kuwa ishu ya Vera Sidika kuelekea maeneo ya Kakamega haina uhalisia, kwa maana anajaribu kuigaiga. Kuna mwanadada ambaye anatoka maeneo ya Uganda ambaye aliingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Zari the Boss Lady. Sasa Zari ndiye alikuwa anapenda kufanya hivi vikorombwezo na kuposti video kama hizi kwenye mtandao wa kijamii. Kuna huyu ambaye anajulikana kama it's_Amber Laura, ameweka emoji ya makopa. Alafu Mwande Digital akaweka emoji kadhaa za makopa na fire. Huyu anajulikana kama B Square Bahati, ameandika akasema lovely. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Barista_Bella, amesema jamani, jengeni nyanya yako jikoni, yani jengea nyanya yako jikoni. Huyu anamaanisha kuwa Vera angemtengezea jikoni nzuri bibi kule mashambani. Alafu huyu anajulikana kama _Swashi, ameandika stool must be happy. Anasema kigoda kinaweza kuwa kinafurahia sana pale ambapo Vera Sidika anaamua kukalia kigoda kile. Alafu mwingine anajulikana kama Mr_Confidence_Cypher Official, ameandika wa kumbe kubwa yanaweza kuwa kiti pia ukiketi. Sasa huyu na ametumia maneno ambayo siwezi yasoma. Kwa hiyo ni habari ambazo zinazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Nilikuwa nataka tu kuwajuza mengi kuhusiana na mwanadada ambaye ni socialite kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Vera Sidika, ambaye ameamua kuleta surprise kwenye mtandao wa kijamii baada ya kuposti video kadhaa zikimuonyesha akiwa kule mashinani akitangamana na wale ambao wako kule mashinani. Kwa hiyo ni habari ambazo zinafuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube.
Ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.